Kwenye sekta hii ya elimu. Naomba sana tuelewe, tunapoimarisha kwenye sekta ya elimu, maana yake tunakwenda kuwakomboa wananchi kutoka kwenye umaskini, kwa sababu vijana hawa watakaosoma hapa kifundi, hao ndio watakuwa mainjinia, hao ndio watakuwa walimu, hao ndio watakuwa wachumi, hao ndio watakuwa madaktari. Sasa tukibeza hizi juhudi, tutakuwa hatujamtendea haki Mheshimiwa Rais. Na mimi nasema hili kwa sababu tunaona mafanikio makubwa sana. Serikali ya awamu ya nane tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kubwa sana, na kadiri siku zinaposogea, leo tumeanza mwaka 2025, sasa hivi lazima tufike pahala tuamke na tuwaamshe wale ambao wamelala. Kazi ya Dr. Mwinyi ni kazi ya kutukuzwa sana, ni kazi ya kuheshimiwa sana. Ndugu zangu Wanakonde, muda umefika, lazima tuhakikishe tunashirikiana pamoja, tunaunganisha nguvu zetu, tunasimamia, tunayaenzi na tunayalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar, lakini tunaendelea sana kumlinda Daktari Hussein Mwinyi kwa maendeleo makubwa anayoyafanya katika majimbo yote ya Zanzibar. Konde ambayo naifahamu mimi na hamasa hii ya vijana niliyoiona, naamini Konde iko mikono salama sana.
Na kuomba utupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana kwa kuruhusu fedha nyingi kuwekwa katika sekta ya elimu, na ndio maana kwenye sherehe hizi miradi mingi tunazindua na tutaendelea kuzindua. Mheshimiwa, tuna ratiba kuanzia Januari mpaka Oktoba ndani ya Wizara ya Elimu, kila mwezi tunazindua miradi tena magorofa.